Samia! Babati! Samia! Babati! Yameelezwa mambo mengi. Ameeleza mbunge wa jimbo, wameeleza wabunge wote katika majimbo yao, ameeleza mkuu wa mkoa, ameeleza mwenyekiti wa wilaya, na kila unayemuuliza bilioni 700 ilishushwa katika mkoa wa Manyara. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi ya yote, mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameeleza kwa kirefu juu ya mambo makubwa yaliyofanywa na awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameeleza tulipotoka, tulipo sasa na mwelekeo wa miaka mingi inayokuja, ambao msingi wake anaendelea kuuweka Dr. Samia Suluhu Hassan. Sina haja ya kueleza miradi mingi iliyofanywa, lakini naamini wananchi walipoenda katika uchaguzi, yupo aliyepiga kura kwa kufurahia umeme, uongo kweli? Yupo aliyepiga kura kwa kufurahia amani, uongo kweli? Yupo aliyepiga kura kwa kujengewa josho la ng'ombe. Yupo aliyepiga kura kwa kufurahia kituo cha afya, iwe zahanati, iwe maji. Mambo yaliyofanywa ni mengi, lakini kikubwa kwa mikoa hii ya kaskazini, jambo kubwa lililofanywa ni kukuza utalii. Royal Tour imefanya kazi kubwa sana katika mikoa hii ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro. Mapato ya utalii yameongezeka na nyie Manyara ni mnafaidika nalo. Kwa hiyo nyie mko karibu na Karatu, mko karibu na mbuga nini sijui ya Manyara, sijui wapi, Tarangire. Kwa hiyo na nyie ni wafaidika. Watalii wanavyokuja, mzunguko wa pesa unaongezeka. Yote haya ni jitihada za Rais Samia, rais mzalendo aliyekuja na ubunifu, rais aliyepoteza muda mwingi kwenda kucheza filamu hii ya Royal Tour, kuitangaza Tanzania. Leo tunafaidika na mapato ya utalii. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo tunaamini yalichagiza kwa wananchi kuendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru. Ahadi yetu kwenu sisi Chama cha Mapinduzi tuna deni, na deni letu ni kuendelea kuwatumikia Watanzania, kuwaletea maendeleo. Natambua yamefanywa mambo mengi, yawezekana yakawa yamebaki kidogo. Nataka niwahakikishie, mwenye kumaliza changamoto hizo hakuna chama mbadala, ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Katika vyama vyote vya siasa Tanzania, ni CCM pekee ndio ina wajibu na dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Ndio maana wengine wakija hawawezi kuongelea habari ya mikopo kwa kina mama na vijana, sio sera yao, sio mpango wao. Wao wangependa watu wawe masikini ili waendelee peoples, peoples, kunja mgongo paka kibiongo kinakutoka. CCM oye! Wajibu na dhamana inabaki kwa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kuhamasisha makundi haya kwamba kuna fursa hii. Kwa hiyo kama kuna kitu kimebaki, basi hayo mambo tutayabeba katika ilani tulionayo, tunaoenda nao katika uchaguzi, na mambo hayo yatawekwa sawa, lakini mwenye dhamana ni Chama cha Mapinduzi. Lakini na nyie watani zangu niwaambie, wakija huku wanasema wana Manyara nyie ni masikini, nchi hii ni masikini na nyinyi ni masikini. Halafu bila woga na aibu, baada ya hapo wanaotoa kofia zao wanasema tuchangieni. Naomba niwaulize watani zangu, kati yenu na wale nani masikini? Anayeomba, yani wanaambia nyie masikini, halafu mwisho unamuomba tena masikini. Lakini tumeelewa, CCM inaelewa, wana Manyara ni watu wachapakazi, watu majasiri wanaojiletea maendeleo. Wanasema anayekutukana hachagui, nyie ni masikini, halafu anakuomba. Na CCM inawatambua wana Manyara ni watu wazuri, ni wakulima na wafugaji, wajasiriamali, wanafanya shughuli zao, wanafanya harakati za shughuli za kiuchumi, ni watu wachapa kazi. Kwa hiyo siku nyingine wakija kuwabeza, hey, nchi hii ni tajiri, sisi masikini, wakipitisha bakuli potezeeni. Wangapi wamenielewa? Ndio. CCM oye! Nyie ni watu wazuri. Kwa hiyo tumejipanga na uchaguzi. Kwa hiyo hawana hoja ya mashiko, na ukikaa nao wanaanza kusema bwana, no reform mnaipinga nyie CCM. Namwambia Heche, acha uongo, no reform no election imepingwa na wanachadema wenyewe, imepingwa na Watanzania wote. Hivi wa kwanza kuipinga walikuwa ni wanachadema wenye nia ya kugombea udiwani, wanachadema waliokuwa na ndoto za kugombea ubunge na wengine urais. Ndio ikaanzishwa G55. Sasa ile G55 ni CCM ya kuuliza Heche? Ni wanachadema. Kwa hiyo walianza kuipinga na mikutano yao yote wamepita, na mimi ninao mguu kwa mguu. Walikuwa Mbeya, tulikuwa nao, tumeenda Iringa ninao, nimeenda Lindi ninao, Mtwara, Dar es Salaam, Mwanza, Kagera, Simiyu, Shinyanga, na sasa nimetia timu huku kuweka ukweli wa mambo. CCM oye! Sasa kuna vitu vya kushangaza. Ukijua mtu akichanganyikiwa ni kama shabiki wa timu, timu ikianza kufungwa, ukimshika bega anasema acha kichwa changu.
Wewe umemshika bega, anasema acha. CCM oye! Nimejiuliza juzi Heche ameenda Tanga, anasema sisi mkituchagua tutarejesha viwanda Tanga. He! Alipokuwa Simiyu alisema mkituchagua tutalipa pensheni bodaboda wote, mamalishe wote, wakulima wote. Nimemwambia Heche kuhusu pensheni, acha kuahidi mambo makubwa, madogo yamewashinda. Utalipaje pensheni za Watanzania wote wakati makatibu 8 wa kanda wanakupeleka mahakamani, umeshindwa kulipa mafao yao? CCM oye! Anawaza pensheni za Watanzania wakati makatibu 8 wa kanda wanampeleka mahakamani, wanamdai mafao. Si uongo huu? Lakini la pili ni ndoto za mchana. Unaingiaje madarakani wakati wewe umesema ushiriki uchaguzi? Nafikiri sasa wamechanganyikiwa eh? Maana angekuwa katika listi ya vyama vinavyogombea, unasema mkituchagua tutafanya 1 2 3. Wewe umeamua kupumzika, tumewakubalia, pumzikeni, tukutane 2030. CCM oye! Hatoshiriki uchaguzi. Hapa Babati kuna wana Chadema? Chadema mpo hapa? CCM oye! Niwaombe wana Chadema mlioko hapa, viongozi wenu wamewakwaza. Mkiwa hapa Manyara na Babati hamtaona mgombea udiwani wa Chadema. Mkiwa hapa hamtaona mgombea ubunge. Mkiwa hapa hamtaona mgombea wa urais. Haya ni maamuzi ya viongozi wenu, lakini na nyie hamjaondolewa haki ya kupiga kura. Haki hiyo hajaondolea. Niwaombe, kwa sababu mtakuwa hamna wagombea. Huna diwani utakampigia kura wa chama chako, huna mbunge. Kwa haki hiyo hiyo ambayo hujanyang'anywa na kwa hasira ya hao viongozi wenu, wana Chadema nchi nzima na hapa Manyara, pelekeni kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hiyo haki bado mnayo, itumieni muda utakapofika. Na kwa maana hiyo, ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa tulizozifanya, mimi naamini Chadema mbali ya matatizo yao wamestuka kwamba hawawezi kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka alama kila kijiji, kila kata, kila jimbo. Inawezekana ikawa umeme, inawezekana ikawa darasa, inawezekana ikawa maji, inawezekana ikawa jambo lolote la maendeleo katika kijiji, katika kata. Na mimi nataka niwaambie, niliwahi kuwa mbunge na wabunge hao ni mashahidi. Nataka kusema Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia katika rekodi za marais aliyepeleka fedha nyingi za maendeleo kuliko awamu yoyote. Ndio maana kila mtu akisimama bilioni 700 mkoa wa Manyara. Fedha za maendeleo zimeletwa nyingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa Wameona hawana ubavu, pamoja na matatizo yao wangeweza kujitutumua, lakini ajenda zao zote Dr. Samia amezifanyia kazi. Kama Msigwa alivyosema, wao walipinga kila kitu, kila walichokipinga kimetekelezwa. Iwe kuondokana na shida umeme, Bwana Mwalimu walijua halitekelezwi, limetekelezwa. Tutakuwa na umeme wa kutosha. Kwa hiyo maendeleo yanaonekana, na hiyo tunaamini tunakoelekea kwa Tanzania kwenye uchaguzi tutakuwa na hoja za kuwashawishi Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.